Bwana, kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi dhidi ya CS Sfaxien kutoka Tunisia unakwenda kuanza masaa machache yajayo. Sasa nikupitishe kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinakwenda kuwavaa CS Sfaxien. Bwana, golini ni Pimpin Kamara, nambari 2 Shomari Kapombe, 3 ni Mohamed Hussein, 4 na 5 4 ni Abdulrazak Hamza, 5 ni Che Malone. Bana, nambari 6 ni Deborah Fernandez, 7 ni Awesu Awesu, nambari 8 ni Fabrice Ngoma, 9 ni Leonel Ateba, 10 ni Jean Charles Ahoua na 11 ni Kibu Dennis Kibu D. Hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka Tunisia. Muhimu kabisa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao Simba wanahitaji pointi 3 ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya msimamo wa kundi hilo, kombe la shirikisho barani Afrika. Tutazame msimamo kidogo kabla ya mchezo kuanza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kwenye kundi hilo A, bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wao wanashika nafasi ya pili. Ukitazama kwenye msimamo bwana, CS Constantine wana pointi 6, wakati na wakiwa na magoli mawili, lakini Simba wana pointi 3 wakiwa wamefunga goli moja na wakakubali kichapo cha goli 2-1. Kwa hiyo hivyo hawana goli. Kwa hiyo FC Bravos wao nafasi ya tatu pointi 3, lakini CS Sfaxien wakiwa nafasi ya 4 na pointi 0. Ni mchezo ambao CS Sfaxien wanahitaji ushindi nao pia wawe na pointi 3 ili walingane na Simba, lakini pia walingane na Bravos, lakini pia inategemeana kati ya matokeo kati ya FC Bravos dhidi ya CS Constantine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo msimamo umesimama kwenye kundi hilo la wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien. Tumeona makocha wa timu zote mbili, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kocha Fadlu Davids ambaye yeye amezungumza pia kuelekea kwenye mtanange huo. Kabla ya mtanange huo tuliona kile ambacho alikizungumza Fadlu, alisema kwamba wamejipanga vizuri kuweza kuibuka na ushindi 3 muhimu. Kwa hiyo tusubiri na kuona ni kwa namna gani mchezo unakwenda kupigwa. Kwa hiyo masaa machache yajayo Simba dhidi ya CS Sfaxien uwanja wa Benjamin Mkapa, moja kati ya mechi ambayo ni ya kutazama, moja kati ya mechi ambayo itakuwa ngumu kwa pande zote mbili, licha ya kuwa kwamba Simba wako nyumbani, lakini bado unaona kuna ugumu wa mchezo huo kutokana na CS Sfaxien kutokuwa na pointi yoyote kwenye kundi. Kwa maana wanahitaji pointi angalau moja au tatu ili waweze kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kutinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaingia uwanjani kuvana na CS Sfaxien.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.